Mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA imesema imeboresha eneo la bandari kwa kununua mitambo mikubwa miwili skana yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 1 ili kuondoa msongamano wa foleni ya abiria na mizigo wanaokwenda na kurudi na meli kutoka Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi wa bandari ya Dar es Salaam Mrisho Selemani amesema bandari hiyo inahudumia abiria na watalii wanaokwenda visiwani Zanzibar zaidi ya 10,000 kwa siku.
Eneo letu la baggage lile pale, kwa sasa kuna ongezeko kubwa sana la abiria wanaoenda Zanzibar na wanaotoka Zanzibar kuja Dar es Salaam. Ni jambo jema sana. Miongoni mwao pale unawaona wananchi wa kawaida, lakini wafanyabiashara, watalii. Lile ndio eneo ambalo linapitisha watalii kwenda Zanzibar kufanya utalii na wanaotoka kule kuja huku. Lakini eneo lile pia ni muhimu kwa sababu viongozi wetu wakubwa wa kiserikali wanalitumia eneo lile wakitoka Zanzibar na wale wanaoenda kule Zanzibar. Sasa hapo awali kulikuwa na hiyo changamoto kwa sababu tulikuwa na skana zile ndogo za kukagulia abiria, na ninyi pia ni mashahidi, mtakubaliana na mimi, hatuwezi kucompromise kwenye swala la usalama. Swala la usalama hatuwezi kucompromise. Tunapoweka mifumo kama ya skana ya ukaguzi, tunatazama mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza tunaangalia usalama, lakini jambo la pili forodha. Lazima tukuangalie wewe unaopita kuelekea kule upande wa pili au kutoka kule kuja Dar es Salaam, una nini unachopita nacho. Kwa hiyo tunatizama hivyo vitu vyote vya kiforodha, lakini vile vile tunatizama swala zima la usalama. Tukiacha kufanya vile, basi unaweza ukakutana na matatizo makubwa sana. Sasa baada ya kutokea hilo shida, sisi tulichukua hatua za kufanya manunuzi. Sasa hii ni shirika la umma, huwezi ukasema tu unaenda kununua kama unavyonunua vifaa vingine madukani. Hapana. Moja, lazima upitie michakato hiyo ya kimanunuzi. Kwa hiyo tuliwaahidi kwamba tutanunua skana mbili kubwa, heavy scanner, tunasema baggage scanner au luggage scanner mbili na walk through scanner. Ni zaidi ya mwezi sasa zinafanya kazi, na lile tatizo la abiria kuchukua muda mrefu kukaguliwa halipo kwenye maeneo yote mawili, eneo la departure na arrival, eneo la wale wanaoenda Zanzibar na eneo wanaotoka Zanzibar. Hilo tatizo halipo. Tumefunga hilo skana kubwa kutoka kwenye kampuni kubwa kabisa inaitwa Nuctech. Tumenunua skana mbili. Ukiangalia zile skana zote mbili zina thamani kama ya bilioni 1 na kitu, kila moja kama 500 500 pale. Na thamani ni sio skana hizi za kawaida kama ambazo tumezionea kwenye maeneo mengine kama mahoteli au nini, zile ni heavy. Kwa mfano skana zile za tulizozifunga unaweza ukaweka mzigo pale hata wa tani 3 na ukakaguliwa vizuri tu ya. Kwa hivyo tumeliondoa hilo tatizo na hilo tatizo halipo. Mmeona meli mbili zimefika kwa wakati mmoja pale. Ingawa hilo pia ni changamoto kwa sababu zile zinatakiwa ziachanishwe, lakini unapozileta meli mbili kwa wakati mmoja wanakolide wale abiria. Lakini tumeweza vizuri tu, hata zikija meli tatu kwa wakati mmoja pale sasa hivi tunaweza tukakagua kwa haraka, hata kwa dakika 10, 15 ikawa umeshawamaliza wote na pamoja na parcel zao. Kwa hiyo sisi kwetu ni mafanikio na tutaendelea kukabiliana na changamoto na wala hatutokuwa tunazisubiri, tutakuwa tunachukua hatua. Na labda kwa faida yenu na kwa faida ya Watanzania wenzangu ni kwamba eneo lile tayari tumeshamkabidhi mkandarasi. Ami and Vai ameshakabidhiwa ile site, atademolish yale mabanda mabanda. Tunataka angalau ionekane sura nzuri ya kileo ili hata abiria na watalii wanaopita kwenye eneo lile waone kwamba kuna juhudi hizo kubwa nzuri za kisasa, kuna unadhifu. Hata eneo letu lile la VIP litaboreshwa, litakuwa la kisasa zaidi kama VIP nyingine. Hii ni mipango ya katikati, lakini mkandarasi tayari amepewa ile site, anafanya hiyo kazi. Kwa hiyo baada ya muda tutapeana taarifa wapi tulikofikia. Kwa hiyo hatutoishia tu kwenye hizo skana, lakini kubwa tunaenda kulibomoa eneo lote, lijengwe tena liwe la kisasa, abiria wakikaa pale kama wapo Terminal 3 Airport, au sio bwana? Wana relax safi kabisa.
Kweli maboresho sasa hivi ni mazuri, awali na mwanzo, kwa sababu sasa hivi kwanza utaratibu kuanzia sisi watu wazima hadi watoto wanakea, Pia ufikaji ni umekuwa rahisi zaidi, na zaidi niseme umakini kwa abiria, kwa watoto na hata huduma ni nzuri zaidi. Kweli msongamano mwanzoni ulikuwa ni mbovu, lakini kwa sasa ni mzuri kupitiliza. Yaani kwa hali yoyote ambayo utasafiri nayo, ikiwa uzima, ikiwa uko mgonjwa, huduma nzuri sana kwa sasa.